Kitabu cha Mwanzo sura ya 40. Baada ya muda, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri wakamkosea bwana wao, mfalme wa Misri. Farao akawakasirikia hawa maafisa wake wawili, mnyweshaji mkuu na mwokaji mkuu. Akawaweka chini ya ulinzi katika nyumba ya mkuu wa kikosi cha ulinzi katika gereza lile lile alimofungwa Yosefu. Mkuu wa kikosi cha ulinzi akawakabidhi kwa Yosefu, naye akawahudumia. Walipokuwa wamekaa chini ya ulinzi kwa muda, kila mmoja wa hao wawili waliokuwa wamewekwa gerezani, yaani mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri, waliota ndoto usiku mmoja, na kila ndoto ilikuwa na maana yake tofauti. Yosefu alipoajia asubuhi yake, akawaona kwamba walikuwa na huzuni. Ndipo Yosefu akawauliza maafisa hao wa Farao waliokuwa chini ya ulinzi pamoja naye nyumbani mwa bwana wake, akasema, "Mbona nyuso zenu zimejaa huzuni leo?" Wakamjibu, "Sisi sote tuliota ndoto, lakini hapakuwa na mtu yeyote wa kuzifasiri." Ndipo Yosefu akawaambia, "Je, kufasiri ndoto si kazi ya Mungu? Niambieni ndoto zenu." Basi mkuu wa wanyweshwaji akamweleza Yosefu ndoto yake, akamwambia, "Katika ndoto yangu niliona mzabibu mbele yangu, na mzabibu ulikuwa na matawi matatu. Mara tu ulipoanza kuchipua, maua yalichanua na vishada vyake vikawa zabibu zilizoiva. Kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao na nikaweka kikombe mkononi mwake." Yosefu akamwambia, "Hiyo ndoto maana yake, matawi matatu ni siku tatu. Katika siku hizi tatu Farao atakutoa gerezani na kukuweka kwenye nafasi yako, nawe utaweka kikombe cha Farao mikononi mwake kama vile ulivyokuwa unafanya ulipokuwa mnyweshaji wake. Lakini wakati mambo yatakapokuia mazuri, unikumbuke, unifanyie wema, useme mema juu yangu kwa Farao, ili niondoke huko gerezani. Kwa maana nilichukuliwa kwa nguvu kutoka nchi ya Waebrania, na hata hapa nilipo sikufanya lolote linalostahili niwekwe gerezani." Yule mwokaji mkuu alipoona kuwa Yosefu amefasiri ikiwa na maana nzuri, akamwambia Yosefu, "Mimi pia niliota ndoto. Kichwani mwangu kulikuwepo vikapu vitatu vya mikate. Katika kikapu cha juu kulikuwa na aina zote za vyakula vilivyookwa kwa ajili ya Farao, lakini ndege walikuwa wakivila kutoka kwenye kikapu nilichokuwa nimebeba kichwani." Yosefu akamwambia, "Hii ndiyo maana yake. Vikapu vitatu ni siku tatu. Katika siku hizi tatu Farao atakata kichwa chako na kukutundika juu ya mti, nao ndege watakula nyama ya mwili wako. Mnamo siku ya tatu ilikuwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Farao, naye akawaandalia maafisa wake wote karamu. Akawatoa gerezani mnyweshaji mkuu na mwokaji mkuu, akawaweka mbele ya maafisa wake. Ndipo akamrudisha mnyweshaji mkuu kwenye nafasi yake ili aweke kikombe mikononi mwa Farao tena. Lakini akamwangika yule mwokaji mkuu sawasawa na jinsi Yosefu alivyowaambia katika tafsiri yake. Pamoja na hayo, mnyweshaji mkuu hakumkumbuka Yosefu, bali alimsahau.